Sio mzoefu kwenye JDBC, basi ichukulie tu kama ilivyo, na tutakapokuja kutengeneza video nyingine kwa ajili ya JDBC tutaweza kuelewa zaidi, lakini kwa sasa tujaribu kwenda nayo kama jinsi ilivyo. Kwa baada ya hapo, hii ni that na I mean hii ni condition. Sasa ikitokea kwamba ni true au hii jibu lipo, ifanye nini? Kitu cha kwanza ikwambia labda login ni successful. Kwa hiyo ina pop up message ambayo tunatumia J option pan option pan dot show message dialog. Kwa hapa ni null tu kwa sababu tuko eneo lile lile, nitapia kwenye fomu ile ile. Alafu message yako nini? Labda umefanikiwa kuingia au login successful. Baada ya kulogin successful ifanye kitu gani? Kwa hapa sasa tutaangalia, tunataka hii form ya kulogin ipotee, iondoke. Kwa hiyo utasema dispose. Kwa hiyo ita dispose hiyo, itaondoka. Alafu kitu gani kitokee? Ile form yetu ya main ifanye nini? Ionekane, ambayo ni form kuu. Kwa hiyo utatengenezea kwanza variable ya form kuu ambayo utaandika form kuu, form kuu unaitengenezea, kwa sababu hii ni class, unaitengenezea variable labda form kuu ni sawa sawa na new form kuu. Tuna terminate kwa hapa, tuta import kwa sababu hatujaita, tuta import form. Nimekosea spelling huku, niandika form kuu, kwa hata huku itakuwa hivyo. Kwa hiyo itakuwa form kuu ambayo ni variable, I mean ni object dot set visible, maana yake ifanye nini? Ionekane. Set visible iwe nini? Iwe true. Kwa hiyo nita save. Kwa baada ya hapo tutarun tuone kitu gani kitatokea. Umefanikiwa. Username alikuwa ni Mundi, password ilikuwa 123. Kwa hiyo nitarudi hapa Mundi 123, nitasema ingia, umefanikiwa kuingia. Nikisema okay, itafungua fomu yetu hii hapa. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kulogin. Pia kama nikikosea, kwa mfano labda nimekosea, nikiandika Moze password 123, nikilogin hapa itakataa kwa sababu sija nani, kwa sababu jibu sio sahihi. Otherwise ukitaka labda ikupe message sasa kwamba huyo mtu amekosea, utarudi kwenye source code ya hii login hapa chini hapa else, tuweka else, maana if ikifeli itakuja else, else j option pale unaweza ukacopy control C control V, labda mfumo au kutambui au mfumo au kutambui, jaribu tena tena au jisajili. Sasa baada ya hapo nataka hii text iwe zifute zifute zile namba ambazo au majina ambayo nilikuwa nimeweka. Kwa hiyo nitasema text user Sorry, text user dot set text, ita set text null tu, na hapa text pass dot set text itakuwa ni null. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Nitasave, nitakuja nitarun, itaonekana hivyo. Nikikosea au nikiandika ovyo ovyo, nikiingia itaniambia mfumo haukutambui, jaribu tena au jisajili. Nafuta haya maneno yaliyokuwa hapa. Kama nikiandika sajili ambayo kwenye database Mundi, password ilikuwa ni 123, kisema ingia, nasema umefanikiwa kuingia. Fomu yetu inayofuata itafanya nini? Itafunguka. Kwa hivyo ndo jinsi gani tunaweza tuka login kutoka kwenye database kwa login kwa kutumia database na tukaweza kuingia sehemu husika. Kwa hiyo ndo jinsi ya kutengeneza mfumo kwa kutumia Java. Ni rahisi, ila kwa kama hujawahi kufanya inakuwa kidogo na ugumu, lakini ni rahisi. Kama ukifuatilia video zetu utaweza kuelewa zaidi na zaidi, na utakuwa na uhuru sasa wa kufanya kile unachokihitaji kwa kutumia Java. Asante kwa kunisikiliza.